Thank you very much. Thank you very much. Bunge oye! Bunge oye! Asanteni sana. Asanteni sana. Na waheshimiwa wa Bunge la Mwananchi, waheshimiwa wa Bunge la Mwananchi, mimi nawaheshimu sana na ningeomba leo decorum muendelee hivyo hivyo ili to maintain security and calmness, maana hii nchi yetu ni nchi ambayo inaheshimika kule nje na ndiposa imebeba wakimbizi wengi sana hapa Kenya. Therefore, without wasting time, Mr. Chairman, mimi vile mnaniona hapa, mimi ni mtu wa William Samoei Ruto, and that is my opinion as far as democracy is concerned in the Republic of Kenya and as far as the Constitution of 2010 defends me. As I stand here, by name Sir Issa Muhammad, I'm a son of a fishmonger, mtu wa kuuza samaki kutoka kule Budalangi, huko ndio nyumbani. Na mimi maoni yangu ni kuhusu Gachagua. Gachagua ni mtu ambaye amesumbua sana serikali. Serikali inakimbizana na ajenda kubwa, na mnajua ajenda ya serikali ilikuwa kubwa, gunia mzito sana. Na hiyo gunia, Mheshimiwa William Samoei Ruto anajaribu kutoa one by one akitekeleza. Na vile mnajua serikali na mambo mengi. Na sasa saa zile Mheshimiwa Rais anasukumana na hiyo gunia ambayo mlimtwika, mwingine anaifinyilia kwa kichwa yake. Saa zile anatoa ipunguze, huyu anafinyilia kwa kichwa. Na sisi wananchi wa Kenya tunataka nini? Maendeleo. Mtu ameguzia mambo ya NHIF na SHA. Kwani SHA ni nini? SHA ni kumaanisha kwamba yani hiyo authority isimamie maisha ya Wakenya wote wapi? Kenya. Lakini NHIF ilikuwa tu subscription, wale ambao ni wadosi ambao wako na pesa. Unasikia? Kuja uongee basi. Kuja uongee. So kwa hivyo mtanisamea kidogo. Unajua pahali ambapo kuna watu wengi sana, lakini lazima kukuwa na rationing. Hapa tungekuwa na rationing ya wanaume na wanawake, lakini jua wako lazima tukuwe na watu wazima na watu wendawazimu. So kwa hivyo msijali sana. Sawa sawa, lazima kukuwa na wazimu na nini na mtu ambao kichwa yake iko sawa, na wale wako sawa wamenyamaza. As I go kwa agenda ni kwamba Gachagua ataenda nyumbani na hii haina ujanja. Kumaanisha huko kwa mlima si Gachagua peke yake alizaliwa huko, iko watu wengi sana huko, na iko wengine pia wako hapa ni watu wa mlima, si pia wanaweza hiyo kazi? Kwani Gachagua kama ameshindwa, si tunaweza chukua pia Wainaina kutoka kwa Bunge la Mwananchi? Si tunaweza chukua Kamau, si hata hii hapa pia Mwangi wanaweza fanya hiyo kazi, haijaandikiwa nani Gachagua peke yake. Kwa hivyo the Honorable President of the Republic of Kenya hana shida na watu wa mlima, ako na shida na mtu mmoja anaitwa Gachagua, anasukumana na ajenda ya serikali akiitwanga teke. Saa zile inashikwa na mikono isukumwe mbele, yeye anaisukuma na mguu. So kwa hivyo huyo ni mtu atafanya nini? Ataenda nyumbani. Kwa mambo ambayo ilifanyika pale Bomas. Bomas sisi tulikusanyika kwenda kusukuma maoni yetu, na kila mtu alitoa maoni, kila mtu alipewa nini, karatasi, akasaini, akasukuma hiyo maoni. Kama wewe ulisukuma Gachagua asiende, ni maoni yako. Kama ulisema aende, hiyo ni maoni yako. Na kwa hivyo sisi tumekubaliana kwamba liwe liwalo, kwa sisi ambao tunataka aende nyumbani, ataenda. Nini, parliament tumemalizana nayo, tunapeleka pale Senate. Senate ikitoka akuja kuwa raia mwenzetu, na kwa kawaida anaendanga kule nini, Diani. Si Diani ndio kwa wadosi? Lakini this time wakati wa Christmas tutakuwa na yeye pale Mama Ngina Beach tukikimbizana na yeye, mimi nikikuwa na kaptura, Yeye pia akikuwa na kaptura yake tunachezea chezea hapo kama bata moja. So kwa hivyo Gachagua in the next few minutes atakuwa raia kama sisi. So kwa hivyo mambo ya Gachagua tumemalizana nayo, na kama mtu yuko na swali lingine ya serikali mimi nitajibu, lakini juu ninajua serikali imetekeleza kila kitu na maswali hamuna, mimi nitaachia hapo ili mtu mwingine akuja aongee.
Chukua hii swali.
Iko swali?
Mimi niko na swali.
Yes.
Katika zile issue ambayo mnasema Gachagua aende nyumbani ni kwamba amepata 2 billion kwa miaka miwili. 5.2. 5.2, si ndio? Je, hiyo pesa ndio imezuia budget ya Kenya kuendelea? Jibu hiyo.
Asante sana. Asante sana. Wewe umesema kwamba je,
Umesema ati William hana ubaya na mlima. Alisema sisi wa Kalenjin hamuko na ubaya kuliko sisi vile tuko na ubaya. 2013. Kwa hivyo
haya, wacha.
hiyo ndio nimekuja kutumia.
I will give you time. I will give you time. Haya, jibu hiyo.
Haya, asante sana. Asante sana. Kwa kawaida nyinyi mnajua biashara hata ya njugu. Lazima ujinyime shilingi 500, uende Nyamakima, ununue gorogoro ya njugu, ukaange, utafute kuni ama makaa, ununue ndoo, utembeze, ukutane na kanjo kidogo, umalizane na wao. Kama iko watu ya public health, sia barua utafute. Hizo vitu zote mnajua ni gharama, ndio njugu ilete nini? Ilete faida. Gachagua aliulizwa hii 2 billion uko wapi? Uko nayo. Capital ilitoka wapi? Ndio izae hiyo pesa. Akashinda kufanya nini? Kuprove. To add on that, wacha nirudi kwa Raila. Raila Amolo Odinga. In the same, on the same, on the same. Si kwa hiyo tu the same.
Utaukaloha.
Si kwa hiyo tu the same. Si kwa hiyo tu the same.
Wewe unajaribia nini yako?
Si kwa hiyo tu the same.
Lailano.
Wacha tu ni kwa hiyo tu the same. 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 Raila, the kingpin of nini, the politics of Kenya. Raila, the kingpin of the politics of Kenya, ako kwa hii serikali na amepewa ministry tano. Ministry ya kwanza ni ya treasury. Ya pili muna ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja bwana, protect me bwana, protect me. Protect me. Protect me bwana. Protect me. Si mnataka niseme yote ya serikali na mimi ni mtu wa serikali. Hamtaki niseme na nini mtu wa serikali? Kwa hivyo mbona unanitoa kwa flow bwana?
Karibu kipindi yako.
Mbona unanitoa? Siache nimalizie. Saa hii economy yote saa hii inaendeshwa na Raila. Mambo ya cooperative yote na mambo ya banking iko kwa Oparanya. Mambo ya treasury ushuru yote iko kwa Mbadi. Mambo ya mining yote mpaka ile yenye iko Turkana iko kwa nani? Kwa Hassan Joho. Na mambo ya East Africa yote hata saa hii President wa Uganda akitaka kitu hapa Kenya lazima aulize Raila through the Minister of East Africa Community. So kwa hivyo tunaona kwamba Raila ndiye amechukua usukani wa hii serikali na anaendesha vizuri. Na so far kwa hizi miezi 3 hatujaona scandal yoyote. Ni kumaanisha kwamba huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, ni kumaanisha huyu mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga anaweza endesha economy ya nchi vizuri sana. Ni kumaanisha anaweza endesha.
Lakini sasa anaharibu wakati.
So Raila Amolo Odinga ameprove kwamba hii serikali anaweza kuiokoa, na mnajua vizuri,